Kwanza hii story hapa, sisi tulikuwa tunaambiwa kwamba tukae hapa katika maeneo ya mita 15 nje, yani usiwe ndani ya mita 15, natakiwa uwe nje ya mita 15 kuiacha reli. Taratibu tumefuata. Mara ya kwanza walikuja wakatueleza kwamba tufanye hivyo, na kweli tumefanya hivyo wenyewe, wametugea notes kwamba turekebishe hilo. Yule aliyezidi akarekebisha. Mimi nikiwa mmoja wapo nilizidi nikarekebisha, na notes ninayo, na hiyo notes imesainiwa na mkurugenzi wa LAHACO. Kwa hiyo sisi tukawa tunaheshimu hiyo mita 15 kwa sababu ndio ambayo tunafanya sisi ituweke hapa. Sasa baada ya hapo tukaona juzi tu hapa wamekuja wameandika maelezo kwamba bomoeni, bomoeni, bomoeni mita 30 kutoka kwenye katikati ya reli. Sisi tukashangaa kile kitu kwa sababu sheria tunayojua mita 15 ndani ya mji na mita 30 nje ya mji kwa reli hii hapa ya kati. Na reli ya Tazara ni mita 25 mjini na mita 50 nje ya mji. Barabara zote za TANROADS ni mita 30. Mito na maziwa yote ni mita 60. Ndio sheria ambayo tunaifahamu sisi.
Mimi nilikuwa nimelala. Baada ya kulala akaja mpangaji wangu akaniamsha, mama, mama amka, huko nje wanabomoa. Wanabomoa. Nikaamka. Kuamka mara akaja ndugu yangu jirani yangu anakaa nyumba ya pili. Dada, dada, unaye habari ya huko nje? Sina. Wanabomoa huko. Ndo nikatoka. Kutoka kweli nikakuta purukushani zimeanzia kumbe Ilala huko ndo wanakuja sasa huko wanabomoa bomoa. Ndio habari ilivyokuwa na mpaka wakafikia lengo la kunibomolea mimi hapa. Nimebomolewa nyumba moja hii, hili banda lina vyoo viwili.
Reli kama ilivyo yenyewe hii kwa muda mrefu sana ilikuwa imetoa nafasi ya reserve ya mita 15, na kwa ushahidi mkubwa ni kwamba kuna magodauni hapa yamejengwa mwaka 53. Ukifata usawa huu utakuta ile jengo la Bakhresa ile ambayo zamani ilikuwa ni jengo la serikali, ilikuwa likitengeneza mikate ya Siha, na lenyewe ilikuwa katika mazingira yale yale ya mita 15 ambayo imejengwa na serikali iliyoweka hizo sheria. Sasa kama kuna mabadiliko, basi mabadiliko ingezingatia hali halisi hiyo kwamba hawa watu wakufanya makosa kukaa umbali wa mita 15 walikuwa wako sahihi kabisa. Mabadiliko ya sheria basi yazingatie hilo na liwaonee huruma hawa watu ambao wameathirika.
Mwanisaidie tu anipe pesa nijenge choo. Choo sina hapa. Choo sina hapa nilipo, choo sina. Mtu mzima kama mie na mtu mzima sisi unatakiwa mkojo ukiuma tu ufike chooni. Leo mkojo ukiuma unajishauri uende wapi?
Kwa kweli mimi tangu kuzaliwa kwangu ni mara yangu ya kwanza kupata msukosuko na kushtuka katika moyo kitu kama hicho. Nyumba hii kutoa vitu vyote ndani kwa muda mfupi, utaanza vipi? Basi vitu vingine vimepotea, tulivyookoa tumeokoa. Mimi na tangu Jumamosi unavyoniona hapa, nguo zangu sijui ziko wapi, vitu vyangu vingi sijui viko wapi. Yaani ni vitu ambavyo siwezi nikakaa sasa hivi kwa sababu akili yangu sababu unajua haiko sawa sasa hivi akili yangu. Hilo geti unaliona hapo linawekwa, yani hapo tangu Jumamosi mimi nilikuwa nalala ovyo. Sawa. Huyo fundi nimefanya kumuomba kwa sababu vitu vingine vimepotea vingi hata pamoja na pesa. Kwa sababu ule mshtuko, yani mshtuko ulikuwa ni mkubwa sana, unafahamu? Mastafeta anapounguruma alafu nyumba yako inavunjwa ni sawa sawa wewe mtoto wako anachinjwa wakati wewe mwenyewe unamuona. Unasikia sana? Ni taharuki. Sio mimi tu. Watu wametaharuki, watu wamechanganyikiwa. Tumepata msaada sana kwa wanafunzi hapo, kuna msikiti mmoja hapo wanafunzi wametusaidia sana. Vinginevyo nyumba vitu vingepotea sana. Hizi nyumba unazoziona hizo ambazo zimebakia za usoni kwetu, wao ni watu ambao ndio walifadhili sana sisi kuweka vitu vyetu. Mpaka leo vitu vingine bado viko manyumbani mwao.
Kama utaepuka kuwaonea huruma, kutokuzingatia zile mita 15 ambazo serikali iliziweka, wakaja wakazi expand wenyewe, badala ya mita 30 umemvunjia mtu 35, umemvunjia mtu 40, basi mlipe compensation ya zile zilizozidi.